Wakulima wale 7888 ambao wamelipwa na bado hawajajitambua, na nyinyi mmeona kwenye mtandao hawajauliza kwa simu wala kwa ATM card au kwenda kuomba statement kwa benki. Kumbe mifumo yenu nyinyi inawaona wote wanauliza salio, na mmegundua kama hawa hawajauliza hata swali salio, maana hawajui. Na hii ilitokana na gap iliyopo kati yenu na system yote ya uongozi, kuanzia mkuu wa mkoa ajui, mkuu wa wilaya ajui, kiongozi wa union ajui, mpaka AMCOS ajui. Mawasiliano ilikuwa ni wewe na mkulima, jambo ambalo haliwezekani. Lazima mshirikishe hawa, kuwe na information. Leo tunapata malalamiko hayo, kumbe tumeshalipa au 7,000 hawajitambui. Nimeelekeza andaa orodha na AMCOS msiondoke, nenda center ya malipo, muondoke na orodha ya hao 7,000, mrudi mkawajulisha kwamba nyie mmelipwa, watu wachukue fedha zao wafanye kazi zao za maendeleo. Lakini pia wakulima wenye mkanganyiko wa akaunti, kwamba kuna akaunti 191,000 za awali, kumbe ilikuwa ni mikanganyiko kwamba zinafutwa, zisifutwe, zirekebishwe. Kama mimi nimepeleka korosho, akaunti yangu ina mkanganyiko, kuna haja ya kufuta, niambie nirekebishe, nipate haki yangu. Hiyo ni haki yake, alipwe. Na hizo zote zilizokwama za bilioni 14 hizo zitakuwa ziende, wapate taarifa kwamba akaunti zenu zina shida, au digiti moja imepungua au imebadilika, au akaunti yako sio, andikisha nyingine. Na kama hana kabisa, mwambie afungue akaunti. Fedha yake ile ile anapata hela ya kufungulia mle mle. Zungumzeni na mabenki waridhie kufanya hiyo process kwa haraka. Kwa viongozi wa union, na hilo pia mfuatilie.
Kabla ya zoezi hili la uhakiki na kazi hii inayofanywa na wenzetu wa mkoa wa wilaya pamoja na timu ya uhakiki, taarifa ya takwimu tulizokuwa tunapewa, tunaambiwa mwaka huu tutarajie kuvuna tani 150,000 kwa sababu uzalishaji umeshuka sana. Lakini kwa kazi nzuri iliyofanywa na timu nzima ya serikali kuanzia wizara, mkoa, wilaya na timu ya uhakiki, mpaka sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, korosho tulishazipokea ziko ndani ya maghala ambayo ya vyama vikuu, maghala makuu na maghala ya hifadhi ni zaidi ya tani 212,000. Kwa hiyo unaona namna gani zoezi hili la uhakiki limetupa tija kubwa la kupata taarifa sahihi ambazo tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunaambiwa uzalishaji mwaka huu umeshuka sana, uko tani 150,000. Kwa hiyo uzalishaji kweli umeshuka, lakini sio kwa kiasi kile kilichokuwa kinasemwa, na tunatarajia kama ulivyosema, baada tukimaliza zoezi hili la uhakiki mpaka mwisho wa msimu tunatarajia kufikisha zaidi ya tani 240,000. Kwa hiyo unaona kuna nyongeza zaidi ya tani 100,000 kutokana na takwimu tulizokuwa tunapewa awali. Na mpaka sasa hili zoezi la uhakiki linaendelea vizuri. Kama unavyofahamu, wilaya ya Tandahimba ndio wilaya inayoongoza kwa uzalishaji wa korosho hapa nchini. Wanatarajia kuzalisha mwaka huu zaidi ya tani 37,000, na ninachelea kukwambia uhakiki umefikia 96% mpaka jana, na wanategemea tarehe 29 kumaliza uhakiki wote. Kwa matarajio yetu kama wilaya inayoongoza kwa kilimo cha korosho Tanzania wamefikia 96%, basi wilaya zingine zote nchini mwelekeo wako ama zitakuwa zimemaliza au zitakuwa ziko karibu wa kumaliza kabla ya mwisho wa mwezi huu kumaliza kama maelekezo yako na serikali yalivyotoka. Na nikupe hali halisi ya malipo mpaka sasa. Malipo yote yaliyohakikiwa kwa mkoa wa Mtwara tushalipa zaidi ya 83%, Lindi zaidi ya 84%, Ruvuma zaidi ya 73% na Pwani zaidi ya 13%.